Shikilia kidogo. Haya, record.
Yes. Hey, injili imeingia tamu mpaka mimi naona inaanza kuchukuliwa sasa. Hey, amen. Nawaambia hatuwezi kupotea kwa sababu ya mwingi wa huruma. Hata kama tumefika wakati tunakumbuka yale tulipita ndani, tunasema leo tunaenda. Ninasema unaanza kutoa staili zako za zamani, nataka uzilete uziingize katika .com, lakini mwili inakataa. Bwana asifiwe. Yeye anasema ya kwamba sitawawacha. Amen. Sitawawacha, sitawawacha, sitawawacha. Mradi mtumishi amesimama, ule muda atakikana aende kwa .com ni mtumishi. Sema amen. Baba wa boma kama anaanza kuzikwenda huko, yeye anasikwenda, unapata baba amesikwenda, na wewe ukikwenda, nani atakurejesha? Amen. Nani atakurejesha kama baba ndiye ameenda? Bwana ameenda mpaka akajipanga, akaleta, akazitupa. Wewe unatupa, baba naye anatupa. Unapopotea baba atakurejesha. Sema amen. Anasema nikikumbuka hili neno moja, tumaini langu linasimama. Linasimama. Baba kuna huruma, otherwise angekuwa ametuangamiza. Hata tarehe 31 hatungeona, kwa maana yale tulitenda tu kuanzia tarehe 20 tunajiandaa kwa Christmas, kuzaliwa kwa Kristo tunajiandaa. Watu wanaanza kujipanga, na ni Wakristo hawapangi maisha ya Christmas, hawapangi Thanksgiving kwa mchungaji, hata wajui mchungaji atakunywa nini, hata wajui nyumba yake imelipwa, lakini wanapanga mambo yao. Kama Bwana ameangalia angalia hiyo, hata tarehe 31 tungeona. Salamia mwenzako, mwambie Bwana ni wa huruma, mwambie Bwana ni wa huruma, ametuhurumia, ndiposa tumesimama na ndiposa tunahubiri leo. Ni huruma wake tu. Amen. Kama si huruma wake Bwana, watu wamepotea, mambo imeisha Bwana. Bwana asifiwe. Sema amen. Saa hii hata bahasha ya Christmas mtu ameweka chini ya mattress ila analalianga. Atakumbuka hii bahasha ilikuwa Christmas. Hii sikupeleka. Anatengeneza ujanja na kuja nayo. Mchungaji, unajua hii bahasha ilikuwa imepotea. Sijui ni Pepa alikuwa amechukua bahasha. Pepa alikuwa amechukua bahasha. Anasema, hey, Pepa anachukuanga. Wewe hujui. Weka imani, Pepa anachukuanga. Ukiweka mikono pap, anaenda chini. Amen. Unasikia anasema nini? Ati panya amechukua bahasha. Amen. Hebu shangilia Yesu kwanza kidogo. Bwana wewe uko Bwana. Ati panya amechukua bahasha fungu la kumi. Panya amechukua bahasha ya Christmas. Panya amechukua bahasha ya Pasaka. Lakini ile bahasha ya kuandika barua ya kupelekea mrembo wako, I love you, I cannot sleep when I look you. Hiyo panya hachukui. Oh, hallelujah. Oh yes, oh yes, oh yes. Oh yes, oh yes. Hiyo haichukuliwangi, lakini ya fungu la kumi, ya 10% ya Christmas. Amen. Ya sadaka ya upendo, ya matoleo, hata kadi ya harambee nimepewa hapa, panya atachukua. Yes. Bwana asifiwe. Wakati unaweka mikono akianguka chini, yeye amesema panya ndiye amekula. Sauti ikasema aliweka chini ya kitanda akalalia hapo kwa kiuno. Kwa mattress hapo kwa kiuno. Hapo ndiye ameweka. Na anailalianga tu, akiamuka anaikalia. Akitaka kuondoka tena kuamuka anakalia ndio amuke. Anaiwachanga tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana uturehemu. Bwana utusimamishe. Sema Bwana uturudie. Soma mstari wa 30, 23.
Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wake ni mkuu.
Mambo ya Mungu ni mpya kila siku. Praise God. Kila siku ukiamka wewe ni mpya. Every time when you wake up in the morning, you are a new creature. Come on. Listen and hear the gospel. Every time when you wake up in the morning, you are a new creature. You are waking up with the new thoughts. You are waking up with the new minds. You wake up with the new revelation. You wake up early in the morning with all the things are new. Amen. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpya kila siku. Mambo ya Mungu ni mpya kila siku. Huwezi kuwa na mambo ya Mungu iwe mzee uizoee kuwa kuifanyanga, lazima itakuwa mpya. Ufunuo ni mpya. Sema amen. Hii kitabu nilihubiri hapa kitambo, lakini leo nilipoingia naambiwa kwamba hubiri maombolezo. Bwana asifiwe. Mambo mapya. Sikia kitu kipya ndani yako, something new in you, something new. Anza kuwaza kitu kipya, anza kuwaza kitu kipya, anza kuwaza jambo jipya ndani yako, anza kuwaza mawazo mapya ndani yako, anza kuwaza fikira mpya ndani yako. Mizigo ambayo umekuwa ndani miaka yote imekushika, umekuwa mtu wa kuwaza jambo moja. Toka ndani sasa, anza kuwaza mambo mapya. Sema amen. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo mama anafikirianga sana, mume wangu, na ukitaka kujua mama nawaza, rudi upande mwanaume, lakini hana wakati wa kuombea huyo mwanaume, lakini kuna wakati wa kuwaza mume wangu sasa yako wapi? Sasa anaendesha gari tena pale mbele amebeba slay queen, na slay queen ndiye ameitisha gari, kwa maana bwana yako ni taxi driver. Taxi driver, usinicheleweshe safari, nilienda Mombasa, gari ikachelewa. Kumbe taxi ilikuwa gari imeisha mgurudumu. Safari yetu ikafika kwa ukuta. Bwana yako ni taxi driver, unataka abebe miti. Amen. Wewe sema amen. Unataka bwana abebe miti, unataka bwana uone baba amebeba kondoo, unapata hapa kondoo imeitisha gari taxi Uber, kondoo imekaa, bwana anaendesha gari, nayo kondoo imekaa hapa mee mee, na Google Map inaenda turn on your left, go to the house now, park there, na mwenye kupeleka ni kondoo. Are you sure? Amen. Are you sure? Bwana yake atabeba kondoo. Are you sure? Atafanya kwa ofisi na kondoo. Are you sure? Hehe. Ndio. Umesikia hata hapo mbele amebeba slay queen. Bwana asifiwe. Wana taxi driver atanicontrol vile mimi nafaa. Mimi nimetoka kwa nyumba na mshika nyoka yangu imenishika mzuri. Na imenishika mzuri, alafu nimefungia hapa. Niko sawa sawa. Wewe nataka taxi driver nibadilishe. Eh? Na mimi nimevaa mini skirt yangu. Na mimi nimeitisha gari. Mimi nakaa huko nyuma kwani mimi ni mtumba? Mimi si mzigo. Mimi nimeitisha gari, nitakaa karibu na taxi driver na mimi niko na hapana mini skirt. A half inaitwa a half wearing. Nusu ya mavazi na nimekaa. Yeye kazi yake ni kuniendesha. Sema amen. Yeye kazi yake ni kuniendesha. Yeye mpaka nipeleke mahali mimi naenda. Yeye hawezi kushughulika. Sema amen. You ladies married with taxi drivers, leave this particular. Omba kwa huyu mwanaume. Omba. Omba, mwambie baba, huyo slave akikaa, hata kama anakuja amekaa uchi, mume wake asione, aone pesa. Sema amen. Alipe, lipe. Alipe bwana yangu alipe pesa, alete pesa. Asiangalie mwenye kukaa. Mwenye kukaa Aliumbwa akae namna hiyo. Sasa utafanyaje? Utadu. Come on. Yaani it is not wisdom. Komaa. Komaa akili, komaa mawazo. Ukishakomaa mawazo, unapata each and everything is okay in front of you. Lakini kama hujakomaa mawazo, wewe utakaa kama unaangalia kila wakati. Bwana asifiwe. Oh, amesalimia mwanamke mwingine kanisani mweupe. Sasa huyo sijui huyo sasa naye alikuwa ni nani? Huyo amesalimiwa huko. Oh, kuna mwingine akienda kumwombea unaona ule mweusi akimwombea anashikanga. Anashika naomba naomba naomba. Huyo naye sijui anaombewaga namna gani? Unafikiri tutaombea kondoo? Mama Jacqueline, mama Ana, hatuwezi kuombea kondoo. Tutaombea tu watu sema wewe yako ni kuniombea. Ambia tu Bwana, Bwana, aombe tu maombi, sema amen. Lakini ile maombi ingine asiombe. Wewe kazi yako ni kuomba. That's the reason why you women, you are interceders. You are an intercessor. Bali kupiga Patrick hela ati nimekuona mwanamke ati kwa gari atabeba nini? Hadi nimechingishi. Likoni. Bwana asifiwe. Hata kama ni kondoo iko na mtu. Haiwezi huwezi pata kondoo kwa njia me. Me. Alafu unasimamisha taksi, kondoo inaingia inakaa. Bwana asifiwe. Pray for your husband. Come out from quarreling. Pray for your husband. Come out from mambo ya bure. Mambo ya bure sio kuwa na maana. Paulo anasema mambo ya bure sio kuwa na maana inachokesha wenye kusikia. Mahuwa kabutswa. Akala nika kiroho tawe kachonjinja bawulili. Bwana asifiwe. Iyo ameyeso musatsa wanje taxi abakhasi. Musatsa wanje taxi abakhasi. Musatsa wanje taxi abakhana. Musatsa wanje taxi abakhana. Kuwa chombo kipya Bwana. Kuwa chombo kipya sema amen. Mwaka wa 26 tunakuwa watu wapya. Amen. Wewe unachukua tu mwanaume amekununulia sofa. Uikaa ndani matofali inaishia ndani huwa. Bwana asifiwe. Mpaka hiyo sofa iko na kifuniko ya pesa. Watu wanatembea na vibeti, wewe kwako pesa yako iko tu kwa sofa. Unaona kifuniko kumbe ni pesa. Hey, na umekaa hapo hapa kuna 20,000 hapa. Unaona kwa 20,000. Bwana asifiwe. Amen. Lakini kuna mtu anaitwa client. Yeye naye anataka afanyiwe kazi. Naye anatoka huko na karatasi. Anasema fanya quotation. Nataka unifanyie kazi. Anatoka huko na keto kama ile kama mpiga picha amevaa leo. Piga picha amevaa hiyo keto leo. Anatoka huko. Huyo anakuja huko hapo akitembea kama kuku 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 kuku. Unauliza huyu ni nani? Anakuambia huyu ni client. Anataka nimfanyie kazi. Wewe unasema hapana, huyu sio client. Wewe ni mpango wako wa kando. Ni kitu gani hauna kile kinafanya unawaza kuna mpango wa kando? Wewe kwambie mama, mwambie kama amuka. Bwana lala. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kesho unachukua sofa, ulinunua sofa mzuri, unachukua sofa unaweka kwa wengine kwa pikipiki, wengine kwa mkokoteni. Unaona mwanamke wa mtu, unafikiria kwamba ni watu wanahama, kumbe mama ametoroka, mama amehama. Mwanaume hajui kama mama amehama, na anahama nyumba ya mawe na anaenda kwa mabati.
Tena ile imepasuka pasuka. Zimeli chini asubuhi imepanda kwa sofa yenyewe, imepanda. Imepanda kwa sofa yenyewe, imeandika hapo, imeandika kwa sofa, imeandika. Ametoka katika nyumba ya mawe. Bwana asifiwe. Sema amen. Sema Bwana atusaidie. Mambo mapya mama, mambo mapya. Atafanya mambo kuwa mapya mama. Mambo mapya Bwana. Sema amen. Mambo mapya, mambo mapya. Oh, haleluya. Mimi nakwambia nikitoka ile nyumba niko ndani, mpate nimepanga nyumba ya mabati, ile kiboko mtatandikwa. Ui. So wepesi ndio mlipe, usilipe, lakini wewe ngoja nihame. Ndio ujue. Wewe ngoja nishindwe kulipa, alafu nihame, niende kwenye nyumba ya mabati. Tena ile mzee shilingi 3,500, alafu nachukua room tatu kwa sababu niko na familia kubwa. Amen. Yangu ni bedroom, ya katikati ndio sitting, ya kando ndio sasa jamii inaniona huko. Shilingi 9,000 nimekubali. Lakini ile kiboko mtachapwa, ile kiboko itatembea juu yenu ya kwamba Matesha ameenda kwenye nyumba ya mabati. Ui. Hey. Mimi nitalala usingizi, wewe hutalala. Kwa hiyo mawe yako hiyo utalala, lakini mimi kwa mabati yangu nitalala. Naambia Bwana, Bwana, wamefanya vile wanajua wanaweza kufanya, nami mtumishi wako nimekubali mahali wameniweka. Baba, nipe neema hii nisimame nifanye kazi yako. Watu watapona, watu watainuliwa. Bwana asifiwe. Yes. Mambo mapya. Renew your brain. Renew your salvation. Renew your moving. Renew up your thought. Be person of integrity. Become a reasoning person. Then become a prayerful person. A prayerful prayer. Pray, pray. Omba, ambia Bwana kama kweli anabebanga maslay queen naye anakuja kunidanganya hapa, Baba wachilia kiboko, sema amen. Bwana, wakati ako huko kwa hiyo barabara na hiyo magari yake anabeba na hiyo maslay queen yake, anakudanganya kwamba ni taxi na kumbe si taxi. Wewe kwa hiyo Bwana Yesu, achilia kibali chako mahali mume wangu huko. Bwana, wewe unamjua kama kuna kazi ya haki, kama ni ya uongo, Bwana wewe ndio wanajua. Tetezi wangu wa imani, njoo karibu nami Baba, sipendezi wala sina uwezo. Roho Bwana nipe kibali, tembea katika hiyo mlango ya taksi amesimamisha. Bwana sifiwe. Anaingia, wanafunga mlango na taksi nayo inafanywa nini? Natolewa magurudumu. Ulisema Bwana, mara naendesha, mara naenda, mimi najua kwa kazi, kama kwa kazi ingine ambayo haipendezi, Bwana yangu wewe Kristo, Bwana wewe jua, jitukuze mwenyewe, nataka nikuone. Bwana sifiwe. Na unajua taksi mingi inasukuma na miguu ya mbele, na hii miguu ya mbele imefanya nini? Ndio imetolewa iko kwa mawe, alafu side mirror, alafu betri. Yeye mwenyewe ako Mlolongo, anataka kuja wapi? Kabiria. Muone, sema amen. Kitambaa tafute, weka hiyo miguu. Bwana mwenyewe nyumba amerudi, anauliza Joan, hii gari kwa mlango yangu ni ya nani? Na hii gari kwa mlango yangu ni wewe ulikuwa umetisha hii taxi? Ati hapana. Na ile ulitafuta nini hapa Joan? Mtang'ang'ana na huyu mwanaume na imekwama, haiendi. Sasa tuone kama atawacha miguu ile, atawacha miguu miwili, atachukua miguu miwili na awache gari mzima, ama atafute miguu awache kwa gari aende. Hata wewe kama uko wapi, Bwana amejitukuza. Toka ndani ya vita, kuwa mtu mpya, kaa ndani ya maombi, sema amen. Funga, omba, nyenyekea, kuwa mjinga pumbavu, lakini omba. Bwana.
Husema nafsi yangu, kwa hiyo ninamtumaini yeye.
Bwana ndiye fungu langu. Kila kitu ambacho unaanza na Bwana, unamaliza na Bwana. Everything you start with God, you finish with God. Amen. So now your hope is in God. Bwana asifiwe. Tumaini. You hope in God. If you go with hope in God, you are safe. Fungu langu liko ndani ya Bwana. Nitamtumaini. Nitamtumainia yeye. Kwa maana fungu langu liko ndani. Mambo yangu yote iko ndani ya Bwana. Fikira zangu zote ziko ndani ya Bwana. Ninapoomba naomba nikiwa ndani ya Bwana. Ninavyosali nasali nikiwa ndani ya Bwana. Ninavyotembea natembea nikiwa ndani ya Bwana. Ninavyolala niko ndani ya Bwana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimelala kwangu. Niko kwa usingizi na mimi naona pasia imenizingira, pasia. Kwa bedroom yangu pasia imewekwa. Sasa kitanda yangu iko huku. Hii iko nje. Natoka ndani ya pasia, ndio nifungue mlango kwa bedroom ndio niende. Ambia Bwana, Baba nizingira, sema amen. Wewe unaenda katika bedroom haina pasia. Wewe unasema kwamba hiyo ukuta imetosha. Hiyo ukuta ni ya landlord amejenga. Tafuta ukuta kutokayo juu mbinguni. Tafuta ukuta. Tafuta ukuta ukuzingire, sema amen. Uko ndani ya bedroom lakini kuna pasia. Wewe umelala, pasia imepita hapa. Mimi naona kama nashuka natoa pasia. Nashangaa kutoa macho mimi napata kwamba haya, kumbe kuna pasia hapa. Sauti ikaniambia kwamba nimekuzingira. Praise God. Nimekuzingira. Usijali. Usijali mwanadamu. Bwana amekuzingira. Bwana amekuzingira. Tumaini lako liko ndani ya Bwana, naye amekuzingira. Wewe kama ni mtu ambaye hauko ndani ya tumaini la Bwana, Bwana atakuzingira kwa sababu imani imekatika. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Toka asubuhi unaenda kutafuta kazi, unaambiwa kwamba kazi hakuna. Unasikiaje? Vita sio? Lakini tumaini nasema ya kwamba bado kesho nitapata. Lakini leo unasema oh my God, imetendeka nini? Kama una tumaini, wewe kazi yako ni unatembea, unahangaika, wapikipiki anaendesha mpaka mafuta inaisha, hana pesa ya kujaza mafuta ndani, kazi bado hajapata. Watu ni wengi Kenya, milioni 51, hakuna hata mmoja wa kubeba mpatia shilingi 50. Unafikiri kubeba watu ni neema? Bwana sifiwe. Ni wakati bodaboda hapa, bodaboda. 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 Unajua wakujangi, bodaboda hawaendi kanisani. Hawaendi, si rahisi boda kwenda kanisani. Ni neema tu kuona kama boda kwa kanisani. Watu wa pikipiki, Bwana sifiwe. Watu wa pikipiki hawaendi kanisa. Sasa tuko hapa. Bwana sifiwe. Na akiona mama mbele, unaenda. Unaenda. Wewe mzee unaenda tu tena. Wewe mzee unatembea. Mtu akuulize kwamba unaenda, lakini wewe unaenda. Na mimi nauliza, hata mimi hawaniulizi mimi naenda. Na mimi naenda church hapa nakuja mguu. Hawaniulizi kama mimi nakuja. Lakini wamama wanaulizwa nini? Unaenda. Bwana sifiwe. Hiyo ni tabia ya bodaboda. Ya bodaboda. Kama uko na wewe uko na pikipiki. Uko nayo, unafanyia kazi. Hauna pikipiki? Wewe ako nayo maana. Ana pikipiki kuna vituko zake. Kuna vituko zake. Bwana sifiwe. Na pikipiki ile imebeba mama. Ile mama saa yote inapiga breki. Baba! Saa yote inapiga. Haiendi. Bwana sifiwe. Inaweka signal asikie. Asikie kama huyu mama anaweza kusema kwamba uko namna gani wewe, aje aseme jambo.
Mambo mapya. Mambo mapya. Mambo ya tumaini, mambo mapya. Tumaini inakuja na mambo mapya. Ile mambo ilishindwa na wakati, ile mambo ilikatwa na ipitwa na wakati, ndio tumaini inakuja nayo. Sema amen. Unatumainia ndani ya mambo mapya, hautumainii ndani ya ile mambo unataka. Unatumainia katika ile mambo ulitaka, haili ulitaka lakini haikuwezekana. Hiyo ndio inakuja, hata kama umesahau, hiyo ndio inakuja. Sema amen. Mambo mapya, tumaini, tumainia mapya, tumainia mapya, hapana mambo ya zamani. Hiyo ilipitwa na wakati. Sema amen. Ilipitwa na wakati, na wakati. Yes. Just imagine vile unaweza kwenda katika Mombasa, alafu unachukua, you take what we call dhow in English dhow. Now you want to start to do exploration with using a dhow right now. Utaweza? Eh? Kwa wale watu wamesoma kidogo. Mzee, jana, so unajua, you know what we call a dhow. Dhow. D H D H O. Dhow. Unajua? Yes. Just imagine you go to Mombasa, then you find somebody standing in the ocean with that particular dhow na kitambaa, anasema now he want to go to India or New Zealand. The system of Magellan, the system of Vasco da Gama, the system of Christopher Columbus. Can it happen right now? Can it happen? Bwana asifiwe. Historian, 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 Vasco da Gama, Christopher Columbus, Henry the Navigator. Eh? Bwana asifiwe. Can it happen? Ati umechukua kikitu, umeweka kibendera, alafu umechukua mwiko, alafu umekaa ndani, unasema unaenda New Zealand. Sasa unaenda kwa maji saa hii. Utafika lini? Utafika lini? Wachana mambo ya zamani, imepitwa na wakati. Sema amen.
Amen.
Hey. Kwa sababu unatabiriwa tu kuna mtoto kwa tumbo lako na hana matako na unakubali.
Ai.
Nabii amesema, nabii amesema, hey, pastor, nimetabiriwa. Umetabiriwa nini? Hati unaona nyumba niko nayo, hati mtoto wake hana tako moja. Nani amesema? Hati nabii. Nabii ametabiri hati mtoto wangu hana tako. Ai, Bwana, this marvelous. Hii ni hatari. Amen.
Amen.
Mama analia na uko na mtoto. Yaani anatu mpaka hata mimba inatoka. Akikumbuka tu anazaa mtoto bila takomo. Mama anapiga unashangaa huyu mama analia nini? Kumbe mama alienda kwako kwa nabii, nabii akamtabiri uko mimba na huyo mtoto hana takomo. Na ameogopa kukuambia kwa maana wewe ni pasta wake. Utakuja kujua, oh, kumbe hata wewe unaendaga kwa unabii. Hataki ujue hiyo. Sasa shida ni yake. Yeye mwenyewe sasa. Mambo ya kale imetesa watu. Mambo ya kale imetesa watu. Mambo mapya. Tayarisha mambo mapya. Sema amen.
Amen.
Tayarisha mambo mapya nje ndani yako. Mambo mapya. Thank you Kawangware. Thank you. God bless you. I'm happy. Kawangware imefurahia. Sema amen.
Amen.
Inua mkono wako. Baba anasema ni baraka. Baba anasema ni baraka. Roho anasema ni baraka. Roho Bwana wabariki. Bariki mikono yao. Bariki mikono yao. Bariki mikono yao. Roho bariki mikono yao. Roho bariki. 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 Bariki mikono yao. Bariki mikono yao. Bariki na ufalme. Wajaze utukufu. Wajaze mwanga. Wajaze ishara. Yesu wabariki. Baba nimefurahi, wabariki. Roho Bwana wainue. Baba wasimamishe. Wapande moto wa wape vibali vya haki. Wasemeshe yao.
Ushindi, nimetangaza ukuu, nimetangaza moto, nimetangaza moto. Yesu jitukuze, Yesu jitukuze, Baba jitukuze. Naapisha baraka, naapisha moto, naapisha moto, moto wa baraka, moto wa ishara ndani ya hiyo tumbo, ndani ya hiyo miguu, ndani ya hiyo mwili, ndani ya hiyo njia, ndani ya ndoa yake, ndani ya maisha yake. Ninaapisha, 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 ninaapisha. Nanena baraka, nanena baraka, nanena baraka, nena kuinuliwa. Yesu ni Baba, unastahili, unainuliwa, unatukuzwa. Wewe ni Baba. Mambo mapya, mambo mapya, mambo mapya, mambo mapya, mambo mapya, maisha mapya, masomo mapya. Wewe ni Baba, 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 wewe ni Baba. Nasema pokea mapya. Tumechoka na mambo ya zamani, mambo ya zamani, mambo ya zamani imefarakanisha watu, mambo ya zamani, fikira za zamani, kulala kwa zamani, vyakula vya zamani. Sikia, tumechoka na mambo ya zamani, tumechoka na mambo ya zamani, tumechoka na mambo ya zamani, tumechoka na mambo ya zamani. Mzee, soma verse 25. Yes.
Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutayo.
Yes. Bwana ni mwema kwa hao wamngojao, kwa hiyo nafsi, kwa hiyo nafsi imtafutao. Bwana ni mwema kwa wanaomngoja na kwa nafsi inayemtafuta. Sema amen. Nafsi inayemtafuta, nafsi inayemtafuta Bwana. Bwana ni mwema kwa nafsi inayemtafuta. Nafsi iko ndani ya mtu, naye huyo mtu mpaka awe amenamngojea. Oh, hallelujah. God is good for those who wait for him and for the soul that is sick for him. Oh, come on. Bwana ni mwema kwa nafsi inayemngoja na kwa wale ambao wanamtafuta. Tafuta uso wa Bwana. Don't be just comer. Don't be backbencher. Seek for the glory. Become a prayer lady. Become a prayer woman. A woman that belongs to somebody. Become a prayer warrior. Amen. Perfect in the prayer. Perfect in the prayer. Very perfect in the prayer. Shupavu ndani ya maombi. Shupavu ndani ya maombi. Hapana shupavu kuja kanisani. Hapana shupavu kwa matembezi. Hapana shupavu kwa mambo ya dunia. Shupavu ndani ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Say amen. Yes. Mtoto wa shule form 4 ndio huyo anaenda nje. Hebu shangilia Yesu kwanza. Bwana ndiye atendaye Bwana. Haya nawahubiria ni Bwana, sio mimi. I have no power to preach. I have no power to do the research of the word. But the power belongs to the Almighty. The power belongs to the owner. The power belongs to the Creator. Amen. Oh, Mozerida. Aliyeniita ndiye ako na uwezo, sio mimi. Rika yangu haihubiri sahihi. Rika yangu watu ni walevi. Rika yangu ni watu wa kwenda kwa waganga. Rika yangu kuna wanawake sita. Rika yangu ni watu wa kwenda kurithi wanawake waliobakia katika maboma. Mama sasa ni wazuri ona. Hukuona mrembo huko?
Tu hapo juu. Ako tu hapo juu. Naona. Kile si chako si chako bwana. Amen. Wachana vitu vya watu. Wachana vitu vya watu. Vitu vya watu wachana nayo. Wachana vitu vya watu. Simama na vitu vyako. Tunza vile ambavyo ulipewa. You boy, you catch my gospel now. Kijana, unapata injili yangu. Tunza kile Mungu amekupa. Vilio nje ni vya wenyewe, si vyako na havina kibali ndani yako. Tunza vile ambavyo uko navyo kwa nyumba, hiyo ndio vyako. Vikiharibika unatengeneza. Sema amen. Wewe kama uko na gari yako, mama, kama inatoka screw, unawacha tu. Si unaenda kununua, unaweka, unatafuta spana. Nashika mzuri. Amen. Ndio. Ndio. Omba. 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 Become a prayer lady. Mambo mapya inakuja. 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 Mapya inakuja. Na inakuja kama unaomba. Kama hujui kuomba utaona mapya. Kama hujui kuomba utaona mapya. Watu wataona wewe ukiangalia na macho. Watu wataomba wewe unaangalia na macho. Wanabarikiwa unaangalia na macho. Kazi yako ni kelele. Huyo ndiye anaombewaga sana kuliko wengine. Huyo ndiye anapendwa kuliko wengine. Lakini truth of the matter, wewe hauombi. Omba. Omba. Bwana asifiwe. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Nimeonja huyu Yesu, nimejua yeye ni mwema. Nimeonja, nimeonja huyu Yesu, nimeona Baba ni mwema. Come on, tulia kabisa, tulia kabisa, sikiza kabisa hiyo wimbo, hiyo wimbo, sikiza kabisa vizuri. Nimeonja huyu Yesu, nimeona Baba ni mwema. Nimeonja, nimeonja huyu Yesu, nimejua Baba ni mwema. Yeye ni mwema, hafananishwi. Yeye ni mwema Baba. Sikia vile anamaliza pole pole. Yeye ni mwema, hafananishwi, hafananishwi. Wewe unafananisha Kristo na Makristo wengine. Wewe unafananisha Mungu na miungu mingine. Wewe unafananisha nabii na manabii wengine. Wewe unafananisha mchungaji wako na wachungaji wengine. Wewe unafananisha. Yeye hafananishwi na halinganishwi. Sema amen. Bwana asifiwe. Yes. The glory of the Lord. Yes. Praise God. Bwana asifiwe. Usilinganishe utukufu wa Bwana. Usilinganishe utukufu wa Bwana. Usilinganishe utukufu wa Bwana. Utukufu wa leo si wa kesho. Utukufu wa Jumapili ya leo sio Jumapili nyingine. Andika chini, everything must be new each and every day. Yes. 26.
Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kuungojea kwa utulivu.
Yes, oh, hallelujah. Ni vyema mtu kungojea wokovu wa Bwana na angojee kwa utulivu. Watu wamekuwa kama mbuzi. Ayayayayayaya. Amen. Nini? Kama nini? Mbuzi. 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 Watu kama nini? Kama mbuzi. Hawana utulivu. Hawana utulivu. Hawana utulivu. Hawezi kutulia wabarikiwe. Hawezi kutulia wafunguliwe. Hawezi kutulia waone nguvu za Bwana. Yaani watu wanataharuki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu shangilia Yesu kidogo. Inua mikono yako mbele za Bwana. Mwambie Baba ni asante kwa utulivu. Ni asante kwa utulivu. Mwambie Baba ni asante kwa utulivu ulimo ndani yangu. Asante kwa utulivu. Watu si watulivu. Hapa Jumapili kanisani hapa. Kuanzia kesho ni manabii. Ni manabii. Ni manabii. Naenda kuonwa. Naenda kuonwa. Hey. Amen. Bwana, ngoja nikwambie, huyo anaonanga. Huyo ana, yaani ukitoka tu kwa mlango namna hii, ameanza. Ameanza. Hey. Umevaa soksi nyeupe kwa kiatu. Saa yako iliharibika juzi. Ulikuwa unatembea ukianguka. Bwana asifiwe. Lakini hana wakati wa kungoja. Hana wakati wa kungoja. Hana wakati wa kungoja. Hana wakati wa kungoja. Nakwambia hata huko unatabiriwa. Let me tell you. Niliambiwa unabii ni wangu, ponyaji ni wangu, baraka ni zangu, nitamtumikia wakati nataka. Bwana asifiwe. Nikifungua hapa unabii saa hii, hakuna mtu atatoka hapa, hata uende kwa nyumba uchapwe, lakini sasa utarudi. Umekuja kufanya nini? Kutabiriwa. Hey, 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 hey. Bwana asifiwe. Hey, umefanya mzuri. Hata kwanza saa ile umechapwa, ndio mimi naanzia kwa mlango. Hey, mama, Bwana asifiwe. Amen. Ulichapwa eh. Sasa hiyo ndio furaha yako. Yaani unasikia mzuri, umetabiriwa ya kwamba umechapwa. Bwana asifiwe. Yaani huna wakati wa kungoja baraka. Wewe uko na wakati uchapwe, utabiriwe, urudi uchapwe, utabiriwe, urudi uchapwe, utabiriwe. Sasa kazi yao ni kutabiri na wewe yako ni kuchapwa. Sema wewe. Ndio. Sio mimi, wewe tu. Ni wewe. Wewe kazi yako, kazi ya nabii wako ni kukutabiri. Na kazi yako wewe ni kuchapwa. Sasa uchapwe ndiye apate unabii. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kama usikio hiyo injili uko na kasoro. Kama usikio injili uko na kasoro. Lazima umngojee Bwana na kwa utulivu. Lazima usongee mtumishi. Mwambie mtumishi, hapa sijapokea. Nataka nifanyeje nipate kupokea? Mchungaji anakuambia kama hii lazima tufunge. Kama hii lazima tuombe. Sema amen. Kwanza watu wamekula mpaka wamesema kwamba hata kula cha kufunga. Ni wangapi wanaweza kufunga? Inua mkono wako. Moja, mbili. Kama nisimamishe, simama, simama. Simama, simama. Wewe watu wa kufunga simama. Simama. Chukua kitabu yangu. Niandikie majina ya watu wa kufunga. Kama kuja. Kuja hapa. Kuja, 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 kuja. Kuja. Come on. Waya. Kuwa pio. Enda huko. I want the people who can imagine the glory. Bwana asifiwe. Wewe ni mzuri wa kuchapwa, lakini kuomba ni ngumu. Wewe ni mzuri wa kuchapwa. Ikifika ni kuchapwa you are okay. Lakini kufunga na kuambia Baba nijaze nguvu zako, hiyo ni shida kubwa sana.
Hiyo ni shida kubwa. Nichukulie hiyo majina. Kwa maana Yesu Kristo ni Bwana. I want the people who can march in the glory because of the glory of the Lord. People who can seek the foundation of the Lord through fasting and prayer. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mapya, mambo mapya, mambo mapya. Imekuwa ni shida, imekuwa ni shida, imekuwa ni shida, imekuwa ni shida, imekuwa ni shida. Yesu ni Bwana na anatenda. Yesu ni Bwana anafungua. Yesu ni Bwana anatakaza. Yesu ni Bwana anaosha. Yesu ni Bwana anapandisha. Yesu ni Bwana anasimamisha. Yesu ni Bwana anabariki. Yesu anarejesha vilivyopotea. Yesu anabariki vilivyolaaniwa. Yesu anarejesha mwanga wa imani. Anasema mtamngoja kwa tumaini na wokovu wake na utulivu. Kama si mtulivu, sahau utukufu wa Bwana. Wewe utabaki umetaharuki kama mbuzi. Mbuzi ukifungua mbuzi huko na mbuzi tatu, unapeleka kwenda kulisha kwa barabara, tarajia kitu kimoja. Pikipiki itagonga mbuzi moja, utapeleka nyumbani kama ni nyama kula. Kwa maana mbuzi si mnyama mtulivu. Watu wamekataa kutulia. Watu wamekataa kutulia. Watu wamekataa kutulia. Watu si watulivu. Watu wanataharuki. Sema amen. Yes. And the glory of the Lord and the fellowship of Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Alafu, togetherness of the Holy Spirit. Sure. Togetherness of the Holy Spirit. Do you know what you mean when you say togetherness of the Holy Spirit be with us now and forevermore? Do you know what you are talking about? Togetherness, umoja wa Roho Mtakatifu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi miaka yote. Unajua unasema nini? Si kwa nyama na mwili. Si kwa nyama na mwili. Lazima itoke gharama. Si kwa nyama na mwili.
Kidogo inama usionekane.
Lazima utoe gharama. Lazima utoe gharama. Utabaki ndani ya suti. Sema amen. Wewe una habari? Hauna habari? Hauna habari wewe? Utabaki ndani ya suti. Lakini hiyo sio utukufu. Oh, amen. Utabaki ndani ya suti. Bwana asifiwe. Muziki ikianza, naona iko tia hapa nyuma. Hiyo sio utukufu Bwana. Amen. Utukufu uko ndani. Oh, umbali nimetoka Baba, kibali chako, ndiposa ninasema wewe ndiye Ebeneza. Oh. Umbali nimetoka Baba, kibali chako, ndiposa ninasema wewe ndiye Ebeneza. Makofi. Nguvu zako. Wewe ndiye. Oh, umbali nimetoka Baba, uwezo wako, ndiposa ninasema wewe ndiye Ebeneza. Oh, Jehova. Na vita nimepiga Baba, ushindi wako, ndiposa ninasema wewe ndiye Ebeneza. Oh, wewe ndiye. Oh, wewe ndiye Ebeneza, Baba ndiye Ebeneza, wewe ndiye Ebeneza, Mesaya ndiye Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Sema amen. Ufalme sio mavazi, ufalme sio suti, ufalme sio suti, ufalme sio mavazi, ufalme ni Bwana, ni kutulia, ni kukaa mbele za Unatafutwa. Sema amen. Ufalme unatafutwa. The glory of the Lord you must seek where it is. Kama utafuti ufalme wa Bwana, Bwana atakuachia suti. Bwana atakuachia marinda. Mwishowe ndio unamwaga. Mwishowe ndio unamwaga. Ukianza ukiweka makofi hapa, marinda wa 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 wa. Watu wanasema hapo ndio kuna mama. Kumbe ufalme haumo ndani. Lazima utafute ufalme. Kilea mpaka utafute ufalme. Hey, Irene, lazima utafute ufalme. We don't preach because we are familiar with the preaching. Hatuhubiri sababu tunajua kuhubiri. We don't preach because we came from the college. Come on. Wewe. Amen. Hatuhubiri sababu tumesoma ndani ya college. Kile ni cheti cha serikali. Lakini injili iko ndani ya mwito niliyepewa. Praise God. Yes. Yes. Nataka nimalize kwa neema hii. Nisomee mstari wa 27.
Ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake.
Ni vema mwanadamu achukue nira wakati wa ujana wake. Ukiambia kijana sasa ni wakati wa kuokoka, stand firm in the glory and this glory is going to make you to move in mileage. Anasema ya kwamba wacha nijienjoy. Bwana asifiwe. Una enjoy sio? Haujui kama kuna 18 years with carrier. Do you know you have 27 come with a carrier? Yes. Carrier ni mtu ako nayo ni yake, yeye anaishi, lakini wewe mwana amezaliwa nayo na akadumu nayo na akakaa nayo ni yake. Wewe nakwambia kwamba enjoy ujana wako, okoka, simama, tafuta uso wa Bwana, kuwa na kumbukumbu utakaloambia watoto wako baadaye. Wewe unaona nini nakusumbua? Nakwambia kwamba ni vema mtu kukaa na kuchukua nira. Nira ni kitu ya kubeba, kitu ya kubeba iwe ni yako na kuanza kuivunja vunja kwa sababu haipendezi. Sema amen. Bwana asifiwe. Kuna mtu sasa anasema kwamba kama ningelipata mahubiri kama haya wakati nilikuwa ningali kijana, hii jambo niko ndani alingenipata. Huu msingi mzigo niko nayo haungenipata. Lakini wewe bado haujaingia katika hiyo msingi. Nakwambia tafuta njia ya Bwana ili uwe msaada kwa mwingine, lakini wewe unakataa. Sema amen. Wacha kiburi. Bwana asifiwe. Wacha kiburi. Wacha kiburi na madharau na ujana wako. You are going nowhere. You are going nowhere. That is my gospel. And that is what I preach. I preach while I am preaching. Nahubiri nikiwafundisha, sababu nyinyi ni watoto wangu. Bwana asifiwe. Mimi nikianza kuhubiri 1991 mwezi wa 4, hapa kuna watu walikuwa bado hawajazaliwa. Sasa hivi wanajiita wazee. Nikitembea nao kwa njia, tukienda mahali ya kukaa, wanamwambia kwamba wewe mzee, simama, wewe mzee, simama hiyo kiti, huyu kijana akae. Wanaita mimi kijana. Kijana anasimama. Anasimama. Kwa sababu gani? Bwana asifiwe. Sema amen. Sema amen. Najua naongea uchungu, na ukitaka kuokoa mtu aliye na kidonda na uzao uko ndani, unashia kidonda na nguvu. Sema amen. Na mtu mzuri kukamua kidonda mke wangu. Mke wangu huyu ndio unaona ametoka, hayuko hapa, ako nje. Kama uko na kidonda usimwambie kuja. Jipange mzuri. Kwa maana atakamua. Yeye anashika mpaka unalia, yeye hapana jali, anataka uzao ufanye nini? Toke. Hiyo kidole ameshikilia, hata ukipiga kofi asikii, lazima itatoboka. Bwana asifiwe. Sasa nikikukanyaga sana, najua kwamba unarekebika. Nikikukanyaga mzuri, najua unarekebika.
Na gari mpya. Ombea ndugu yako na gari mpya. Mimi niko kweli? Mimi najua kweli? Najua kweli mimi? Eh? Hapana. Na ndugu yako amenunua gari mpya. Si amenunua gari mpya juzi nyumbani. Muombee ama kazi mpya. Kama anataka kuja Nairobi na gari, arudi nyumbani na gari. Wewe ombea ndugu yako. Bwana asifiwe. Sema amen. Niko na mistari miwili nataka kusoma na tunasimama tunaimba nyimbo za maombi, alafu tunaomba na tunatoka. Najua sasa wale watu wanakuja in the name of Jesus, najua kwamba wanakuja, they are now coming. Praise God. Praise God. Sema amen. Now, mtu mmoja atafute Nehemia 9 verse 31. Nehemia 9 verse 31. Na mtu mmoja anitafutie Malaki chapter 3 and verse 6. Alafu mtu wa mwisho anisomee Zaburi 130 verse 6. Taingia kwa maombi. Come on. Nani amepata Nehemia? Nani amepata Nehemia? Nehemia. Vitu mpya. Mambo mapya Nehemia. Mambo mapya ya kupendeza. Mambo mapya ya ufalme. Watu wapiga hatua. Uzembe ndani ya kanisa hapana. Uzembe uko ndani ya klabu. Uzembe uko ndani ya barabara. Uzembe uko ndani ya dini. Hapa ni accurate. And be firm. Yes. Umepata gani?
Nehemia.
Soma.
Ila kwa rehema zako nyingi hukuwakomesha kabisa, wala kuwaacha, kwa maana wewe u Mungu mwenye neema, mwenye rehema.
Ndio. Yes. Mungu mwenye neema, Mungu mwenye rehema, kwa neema yake hakuwakomesha Waisraeli walipokuwa wanakinung'unika wakiwa katika jangwa. Musa, umetufanya nini? Ni makaburi imekosekana, tungewacha tukufie Misri. Bwana hangeweza kuangamiza wote. Kuna wale ambao walikuwa wanamsikia. Leo kuwa mmoja unayesikia injili na ubadilike. Amen. Hey. Leo kuwa mmoja unayesikia injili na ubadilike. In the name of Jesus. The following book inayofuata, Malachi chapter 3 and verse 6.
Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana nyinyi hamkuangamiza enyi wana wa Yakobo.
Ndio. Kwa maana mimi Bwana asema si kigeugeu. Bwana hawezi kubadilisha mausia yake. Bwana hawezi kubadilisha msingi wake. Bwana hawezi kubadilisha mawazo yake. Bwana hawezi kubadilisha fikira zake ndani yako. Hawezi kubadilisha ile ambaye alisema atakufanyia, hiyo ndiyo atafanya. Anasema mimi Mungu, mimi si kigeugeu. Bwana asifiwe. Kuna jambo unataka Bwana atende, wewe unafikiria kwamba haitatendeka. Anasema yeye si kigeugeu, yeye si kama wewe. Bwana asifiwe. Sema amen. Ati ukitoka kwa nyumba, ukitoka ukifika pale, ukirudi, hii nguo imekuwa chafu, hii nguo imekuwa chafu sana, hii nguo imekuwa chafu. Sasa ngoja nitakupigia, bado mimi nahubiri. Sema amen. Bwana asifiwe. Mimi si kigeugeu. Mimi si kigeugeu. Mungu si kigeugeu. Yale ulitaka kutendea anatenda. Wewe ndiye uliye mwenye kigeugeu. Wewe ndiye unayebadilika kama chameleon. Bwana asifiwe.
Sema amen. Siwe ni chameleon. Wangapi wanakataa si chameleon? Inua mkono kama unakataa, you are not a chameleon. Inua mkono wako. Wewe si chameleon. Yes. Wewe si chameleon. Hebu inua mkono. I want to tell you you are a chameleon. Yes. You are a chameleon. Bwana asifiwe. Unageuka kila wakati. Bwana asifiwe. Hapa ni neema. Kama kuna mtu alienda kwa bafu akaoga, akatoka huko akaoga na akapangusa nguo na akavaa nguo yake na akakuja kanisani bila kujipaka mafuta. Ni neema. Ni wangapi hawakujipaka mafuta leo? Eh? Wangapi? Eh? Anasema hata ngozi itakauka. Yaani you don't believe that ngozi yako Mungu ameweka mafuta yake, natural oil iko kwake. So usipobandika hiyo yako kama nguo kama uko sawa. Lakini ukifanya tu unasema kwamba haya ya. Sasa hapa niko sawa. Niko sawa. Yeye si kigeugeu Bwana. Yeye si kama chameleon atabadilika. Yeye anabaki amesimama. Yeye anabaki amesimama na sura yake ni ile ile. Sema amen. Mtu alikuwa mweusi alafu akajipaka wa mweupe. Wakati anaenda kukufa unaonaga nini? Black spots. Bwana asifiwe. Anakuwa na black spots. Hiyo ndio sura yake kamili. Hiyo ndio sura ya Mungu kwake. Kwa maana alikuwa mweusi na akajipaka. In the name of Jesus. Mstari wa mwisho, Psalms 130 verse 6.
Ni Zaburi 130 mstari wa 6.
Yes.
Nafsi yangu yamngojea Bwana kuliko walinzi waingojao asubuhi.
Oh! Ndio.
Naam, walinzi waingojao asubuhi.
Nafsi yangu inamngojea Bwana. Inamngojea Bwana kuliko walinzi, vile walinzi wanavyolinda. Moyo kwanje kulinda Nyasaye okushira abawatchman balindanga kule mpaka asubuhi. Hey! Bakwenda ku mulyango balindanga, lakini barulangao nomuntu yeza yenjira niyeba biri nabyo niyeza chiona arebwa neye uko nano niwina wibe.